Wangapi wanaiba zaka? Wanaoibaga zaka kwa Mungu wangapi? Unaibaga zaka. Zaka tu. Wewe ni mtakatifu ila kaso lako unaibaga zaka. Hebu nyosha mkono tukuombee. Siwezi kupata hata chekechea. Tunazungumza kweli? Eh? Nitapata mtu anasema mimi naibaga zaka hapa. Ngoja niwatembelee tembelee. Humu tunataka tubadilishe ndugu zangu, sawa? Nikija humu napita humu, maana yake hii vumbi nataka iishe. Sasa kila unapolala fikiria kwamba humu tunaweka tiles za aina nyingine, sawa? Vigae vya aina nyingine kama pambo na pale pambo papendeze kabisa. Sawa jamani? Yaani mkija hapa, mwalimu, Mungu akubariki. Na wewe ni mwalimu. Mungu akubariki. Mwalimu mwingine, na wewe ni mwalimu. Huyu hapa mwalimu. Yeye yuko Mwanza Girls. Mungu akubariki baba. Shule pekee kabisa. Ukipeleka Mwanza Girls, huyu ndio yuko kwenye shule special kwa wasichana tu. Yuko hapa. Wamekaa vizuri na mama. Mungu awabariki. Kwa hiyo ukimpeleka pale Mwanza Girls, huyu hapa jamani. Na kila mtu ajulikane fani yake, sio mbaya. Kuna mafundi seremala, kuna wafanyabiashara humu. Alafu muwe mnaungana mkono. Ukiona mwenzako amefungua kibanda, nenda pale pale. Ukiona mwenzako anasuka nywele, usipeleke kwingine. Nenda pale pale kwa mlokole, kasukwe hapo hapo. Hata kama nywele zinaumiza, utalala tu unafanya shishi shishi, unaomba Mungu. Hivi mnanielewa ndugu zangu? Kwani wewe mwenzako mlokole mwenzako ana kibanda ya kusuka nywele pale, upeleke hela kwa mwingine, mpe, ataileta na kanisa tutanunua na spika. Mfanye hivyo. Biblia inasema hasa kwa jamii ya waaminio. Mr. Ndamo bado unafuga kuku? Wale wa nyama. Hamna. Na wewe tungekwambia mkitaka kununua kuku mwende kwa Ndamo. Ila kuna njiwa. Wale njiwa wana bei gani wale? Hivi humu vijana hawataki kufuga njiwa? Eti nyinyi hamtaki kufuga njiwa? Eh? Lakini sawa, sikiliza, sikilizeni sasa. Sikiliza, ameniambia pole pole. Kuna njiwa pale kwa Ndamo set, yani wawili wawili, njiwa wanatembeaga wawili. Kuna wale ukibeba wawili tu laki hizi. Kuna wengine ukibeba wawili laki nne. Kuna wengine aina tatu ukibeba wawili 800,000. Sasa utakaa maskini saa ngapi? Njiwa tu. Yaani njiwa tu unasema aka njiwa. Ni unalipa mmoja laki ngapi? Mungu akubariki. Nenda kutembelea uguso unipe na mimi watatu. Haleluya. Hapana mwanangu, sio na wasiwasi. Hiyo nachekesha tu, hamna shida. Asante sana. Mungu akubariki sana. Ameshanipa na walinzi. Alinipa walinzi huko hapa. Siona napitisha kitambaa hapa, nilitembea kwenye barabara za vumbi, nikavuta vumbi sana. Kwa hiyo imeniathiri kidogo. Natoa toa wakati naenda kwenye msiba. Nilitembea muda mrefu kwenye vumbi. Sasa matarajio, yani wewe hapo simama kila siku, simama pamoja na shida mwanangu, pamoja na matatizo. Mwambie Bwana, bila shaka nitafika kwako. Paulo anazungumza anasema, mtu yeyote asinitaabishe, maana katika mwili wangu hapa mimi nimebeba, nimechukua chapa za Yesu. Yaani vyote vipite, vyote viishe. Nina chapa ya Yesu katika maisha yangu. Yaani huyo ni mtu ameamua kwenda mbinguni, sio tu unajaribiwa, hata mafuta yapite, hata vitu vyao vipite. Wewe simama na Yesu. Jamani, hii mitindo imekuja juzi juzi ya mafuta hapa. Lakini waanzilishi wa mafuta walikuwa Wakatoliki na maji. Wakatoliki ndio waanzilishi wa mafuta na maji. Maji ya upako na mafuta ya nini upako wanahitaji. Hao ndio walianzisha hiyo. Ila sasa ndio wameshageuka. Ilipofika kwa wajanja sasa imegeuka. Maana ni utajiri, wanatafuta hela. Wala hawakutafuti wewe. Wao wanatafuta hela. Basi. Hela. Wanawaambia kila siku hapa, na mimi ningelegeza nikapita hapa na hapa. Kanisa hii ingekuwa hivi mpaka barabarani. Ingekuwa inaitwa hema la mbinguni. Kumbe hema la shetani. Nawaambiaga hapa, wewe hata mimi nasema hivi, injili niliyoipokea ya kumtegemea Yesu basi naridhika na kile Mungu ananipa. Nikose niwe navyo nisiwe navyo, mimi naona neema wewe ukifika mbinguni kwa Bwana. Basi. Yaani wewe ukifika kwa Bwana ukaingia ukamwona Yesu uso kwa uso, ndio furaha yangu kubwa katika maisha yangu. Naomba nisikilize mwanangu, nisikilizeni watumishi wa Mungu. Tunakwenda mbinguni, lakini pamoja na shida ndogo ndogo hizi tunalo tarajio kwamba siku moja, wewe angalia ule mtu unazaa kila mwezi, lakini ule mtu maana yake nguvu ya Yesu inawapa uzima kila wakati. Kila wakati. Nguvu ya Yesu inawapa nguvu kila wakati watu walioko kwenye Milele na milele hakuna malaria wala magonjwa. Ni wale waimbaji waliimba wakati ule kwamba kule mbinguni natamani niende kwa, wakapata ajali wakaanza kuimba tena, umeniruhusu la nini? Lakini walisema kwamba mbinguni hakuna malaria wala hakuna nini wala chandarua, si ndio? Walipopata ajali wakageuza tena, mbona umeniruhusu? Wale Wanyarwanda walibadilisha wimbo, kile walichokuwa naimba wakakiona hakifai, wakabadilisha. Sasa kama hakuna malaria wala chandarua wala nini, sasa tuende huko sasa tukaishi na Bwana milele na milele. Sasa hapa duniani panataka ujikane wewe mwenyewe, beba msalaba. Msalaba maana yake mateso, maana yake kuishiwa, maana yake adha, maana yake shida. Beba, mwambie Bwana nabeba msalaba, nataka nifike salama mahala pako. Mwambie Bwana, pamoja na watu wanakubeza, wanakuhangaisha, wewe simama na Yesu. Mimi nawashangaza watu, eti mwingine anasema tu kidogo, wananisema sana. Sasa unataka wamseme nani? Si wana midomo, acha wakuseme. Wewe mimi nafikiri mimi nahubiri hapa, wananisemaga vizuri basi. Kila siku nawapaga mfano hapa. Mimi nishaniona nimekimbia hapa. Kwamba sasa mimi nabeba Hosea, mimi nahama hapa kabisa. Maana wananisema vibaya. Mpaka kitaeleweka. Mpaka kwa Yesu. Biblia inasema heri nyinyi watakapowanenea kila jambo baya kwa ajili yangu. Biblia inasema furahieni, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kiresi mwanangu, wakinena mabaya, wakinena. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 na 12, Yesu anafundisha watoto wake, wanafunzi wa makutano wameketi, yuko mlimani. Yesu anawaambia heri nyinyi watakapowanenea kila jambo baya kwa ajili yangu. Yesu aliwaambia wasikasirike wala wasihuzunike, wafurahi, maana thawabu yao ni kubwa mbinguni. Acha watu waseme, sio na midomo. Wewe acha waseme. Magashi, acha waseme watu. Hakuna haja ya kuanza kupambana. Acha waseme, wana midomo, acha waseme. Na wanaposema ndio yanaisha. Mimi nasema sasa mimi wakiniita mwizi wakati sijaiba, nakasirika nini? Wakisema mchawi, mimi sio mchawi, sijaroga watu, nakasirishwa na nini basi? Na wauliza hapa, yani huyu kabisa mchawi kabisa huyu. Mimi niliambiwa kwa miaka ya nyuma hapa na mtu mmoja, alikuwa mke wake alikuwa anaabudu hapa. Akawa anaambia watu, yule mchungaji ati anaabudu kwa yule mchungaji wa kule chini, ameshavunja nyumba za watu hapa Kisesa. Hata ungeuliza mke wangu, wapi nimepelekwa mahakamani? Wapi nimevunja nyumba ya watu Kisesa hapa? Lakini mtu anasema tu. Sasa baadaye yule mwanamke alikuwa hapa, akahamia Ukombozi. Hapana, pale kwa Godi pale, pale Mwanza Sekondari pale. Anakuja na watoto nyumbani saa 4:30 ndo anafika nyumbani usiku. Ameenda kwenye ibada toka asubuhi. Akaanza kusema unajua, nikakutana naye tu njiani, alikuwa anafundisha hapa Bujora. Unajua mchungaji, yani sasa hivi mke wangu ndio sasa anaabudu shetani. Hata mimi nikashindwa kumwambia, si ulisema mimi navunjaga nyumba za watu? Nikaona nitumie hekima tu. Nikaona naye alikuwa anasema hajui kinachoendelea. Hajui anachosema. Mimi nikasema hajui anachoeneza. Siwezi kukasirika mimi. Nasema siwezi kukasirika, maana nimeamua kwenda mbinguni. Siwezi kukasirika. Acha watu waseme, wana midomo, lakini wewe mshike Yesu wako mpaka utaingia mbinguni. Si haleluya. Waseme maskini huna kitu sawa, waseme huna kiwanja sawa, umekaa kwenye mpangaji miaka yote sawa. Wewe mwambie Bwana, nataka unipe kiwanja. Muombe Mungu, mwambie Bwana, usigombane na watu. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Kwanza watu wanapokucheka si wanakufundisha? Umepanga miaka 20 kwenye upangaji. Na wewe kweli utoke kwenye upangaji miaka 20 yote wewe kwa neema miaka 20 na wewe unakaa kiwanja. Sasa mbona mimi nimesema kama wewe unapanga, wewe unakaa kiwanja. Nani kakasirika? Wanangu, na sikiliza niwaambie, yani mshirika anapokuwa na kiwanja chake na nyumba yake, huyo ndo mshirika. Mwingine anaweza kusema mchungaji, mimi nimepata nyumba Nyanguge, nilikuwa nalipa 30,000, nimepata 15,000, baba na hama. Anahamia Nyanguge, maana amepata kule ya 15,000 kwa mwezi, na huko alikuwa analipa. Sasa huyo atakuwa mshirika wako, atatoka Nyanguge aje abudu hapa? Hawezi. Lakini ukiwa nao watu anatoka nyumbani kwake, nani nitatii kwake? Hosea kwake. Chemu naye anatoka kwake, sio kwao, kwake. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Tumaini lenye baraka. Ishi maisha mazuri ukijua unapita. Ishi tu kama unapita. Ishi kama unapita. Ishi unaweza kushinda dhambi.
Ishi kama mtakatifu. Biblia inasema mwenye kudhulumu na aingie kudhulumu, mwenye kujichafua na azidi kujichafua, maana siku ya Bwana iko karibu kuja. Ni wakati mama, nyinyi mliolewa kwenye ndoa, tengeneza mambo, acha wivu. Kuna watu wengine sasa hivi wanawake wameinuka, ni wanawivu kuliko shetani. Wanawake kabisa kwenye ndoa zao. Mwanaume asichelewe tu, au unachelewa. Ugali huu hapa nilikuachia jana, na huu hapa hujala. Leo una 1 2 3, hujala tu ugali. Una mahesabu yako ugali mume wako. Hilo sijui limetoka wapi? Sasa hivi wanawake wengi mna wivu kweli kweli. Hapa mko hapa. Na mkisimama hapa Bwana asifiwe. Amen. Wivu umejaa kwenye mioyo yenu. Acha hiyo, mtakwenda jehanamu. Mtu aliyeokoka anamwamini mume wake, anamwamini mke wake. Mambo yanaisha. Kuaminiana ndio sera ya mbinguni. Mnitazame vizuri mliolewa wenye wivu. Mimi nitaenda kwetu tusiende. Unamtishia nani? Tishia nyau. Nenda. Ukifika kwenu tena unakuambia siku hizi wewe unakulaga mboga, tunaacha mboga tunaisosomora. Nenda kwenu watakusema tu kwamba umekimbia mji wako, sasa anakula mboga zetu. Simuende mkajaribu, utakuja hapa mchungaji, naomba uniombee sala ya toba maradufu. Nimefika kwetu, wale wadogo zangu wanasema nakula mboga kwenye jiko. Nendeni tu mtaona. Mtanirudia hapa niombee. Nitawaombea na mimi nitawaombea. Mama nao. Sio wakati wa kubeba kikapu na kwenda. Mimi nahama. Wewe mlokole Uganda na hamaka. Dakika mbili tatu umenikosea mume wangu. Begi mgongoni na kuvaa kama mwanajeshi, kama komando. Unakwenda na begi lako mgongoni. Unafika kule nyumbani na penye panakuwa moto, unarudi tena. Baba fulani naomba nilikosea. Utatembea na mabegi mpaka utazekea njiani. Walio wa Bwana ni wavumilivu, wavumilivu mpaka mwisho. Wana roho ya kuvumilia, mateso yanakuja, shida zinakuja, anasema wewe ni mume wangu tu. Mungu hajanipa mwingine. Huyo ni mama ameokoka. Wewe ndio mume wangu, sweet wangu, hana wangu. Atoki mtu hapa. Sasa takuchinja, ukichinja mimi umejichinja mwenyewe. Takuchoma moto, ukinichoma moto umejichoma mwenyewe. Na wewe onyesha upendo mama sasa. Mama, si utumie akili na wewe. Dakika mbili tatu hivi, wewe baba fulani siku hizi unachelewa, nafikiri umepata mume huko. Wewe unamuozaga mume wako tu. Haya maneno yanatoka wapi? Wewe uko unatarajia Mungu, unamuoza, umeokoka, unaoza mume wako. Akichelewa na huko anaona na hawala. Wewe si kama mnanielewa. Mnanielewa? Na wengine mnataka kuoa. Mko hapa. Sasa kama mu umeokosa, kuanzia tarehe 15 mwezi wa 10 tutakuwa na semina ya siku 5. Kuna mchungaji atatoka Chato, lakini atakuja na kwaya yake. Sasa kuna mabinti huko labda wataona hao. Ile kwaya ina mabinti wengi kabisa. Na wanaruka kweli kweli. Na mimi nikamwambia uje. Tena walifurahia watu wa kijijini wakasema, yaani nikiolewa mjini huko mimi nahamia huko. Lakini wanaimba sana, wanaimba vizuri. Mtakuja muwaone hapa. Tarehe 15 mwezi wa 10 tutaanza semina hapa. Sawa jamani? Sio lazima ndani, wataimba hapa hapa ndani. Mimi najua tutajitengeneza, wazee wa kanisa watatengeneza mambo, watakula vizuri, watalala vizuri, hamna shida. Hii kanisa inapenda watu, sisi ni wakarimu, sawa? Wachache sana, hata kama ingekuwa kuwagawana kila mmoja mmoja hapa, hamna shida, watalala vizuri, watakula vizuri, hamna shida. Sawa jamani? Wanakuja tarehe 15 mpaka tarehe 10 na ngapi na 9. Siku 5 tutamaliza semina yetu. Na wakitoka hapa nafikiri wataenda Mwabuki. Wataenda kwa Heze. Heze ni mdogo lakini anapenda sana mambo ya Mungu. Tumuombee tu huyo kijana, tumuombee. Naye Mungu azidi kumpa neema. Tumuombee. Sawa jamani? Tumuombee vijana wangu hawa, yani tuwaombee sana. Na sahani hapo muombeeni tu na sahani huyo. Na yeye muombeeni huyo. Na ana majaribu yake, muombeeni. Msiwaache tu sahani, tumuombee. Sisi hapa tumuombee baba, mkumbuke na sahani. Tunataka waliotoka hapa makanisa yao yawe mazuri. Unajua kanisa la sahani limevurugika, limeshindwa kwenda. Heza ameanza na Kirangi nafikiri anaenda vizuri, si ndio? Hata Boka anaenda vizuri. Waliotoka hapa. La sahani tu ndio kidogo lina ugumu. Sasa tumuombee, tusimlaumu na kumsema. Sisi kama mama, kanisa mama hapa, tumuombee. Tunapoomba wamama wanaomba, jamani tuombee na wale waliotoka Wamefungua makanisa, mnawaombea kwamba Baba mwangalie Seze, mwangalie na Ema, mwangalie nani. Wewe hata kama na udhaifu wako kwake sio wa kwako wewe. Wewe kazi yako ni kumwombea. Jamani, tuko pamoja? Hey, tuwaombee watu wametoka hapa hapa vijana wetu. Sasa kila mtu ana jaribu lake. Lakini Bwana anasema simama, simama ili uingie kwenye mji. Tushinde majaribu. Nasema huko nje toka, huko nje. Huko nje toka, huko nje toka kwenye tabia hizo. Wale wapendao wasemao uongo na kuufanya, wapendao uongo. Uongo ndo kitu mbaya leo kwa kanisa leo. Roho ya uongo imesambaa. Watu wengi sio wa kweli leo, waongo. Sasa ule uongo sehemu yao wataingia kwenye ziwa la moto. Sasa wenye matumaini haya hujitakasa katika yeye. Kazi iliyobaki ni kujitakasa. Mwambie Bwana nitie nguvu. Vijana wanangu, simameni, dhambi ni mbaya. Dhambi ni aibu kwa watoto. Vijana na mabinti wanangu, na waomba, dhambi ni mbaya. Dhambi inaua. Na waomba vijana wanangu, mnapokuja kwenye mikesha, na mikesha yenyewe mmeshadoda kweli. Wanakuja wachache tu kwenye mikesha. Sasa bila kuomba kijana utashindaje dhambi? Kama huombi kijana, mwili huupi utabishi, utashindaje dhambi kijana, utashindaje? Mnataka mambo makubwa lakini hamtaki kuomba, hamtaki. Yaani vijana hamtaki kuomba, mnataka mambo rahisi rahisi. Yaani mambo ya Mungu yana gharama zake. Ukiona mambo mazuri yana gharama. Sasa ishi maisha ya kushinda dhambi. Biblia inasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika nyumba ya Mungu. Naomba tusimame. Simameni wanangu.